Hili ni eneo la Kukarai, kata ya Bagamoyo, wilayani Kiteto, mkoani Manyara, ambalo hutumiwa na waumini wa dini ya Kiislamu kufanya dua haswa pale hali inapobadilika kama vile kutokunyesha kwa mvua. Dodoma TV tumeshuhudia mamia wananchi hao wakiomba dua hiyo maalum kwa ajili ya mvua.
جلال جلال القدوس جلال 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 السلام
Tunakwenda kuchukua kondoo, tunatambika wazee wale wa zamani, alafu tunakaa hapa kwenye mti, alafu yake ndio tunafanyaje? Ndio tunaomba Mungu, vitabu vinasomwa.
جلال جلال جلال.
Mambo mengi ya Mwenyezi Mungu watu wameyapuuza, wengi wamebezi katika dunia. Kingine dhuluma imezidi.
Watu wanauana. Kwa Mwenyezi Mungu hili ni kubwa sana. Kwa Mwenyezi Mungu laiti kungekuwa kuna utulivu, hii mvua ingepiga mvua nzuri sana.
Awali makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, Christopher Parameta, akizungumza kwa niaba ya serikali akiwa kwenye mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Madrasa Zarau, aliomba Waislamu kufanya maombi ya dua maalum.
Jua limetishia amani. Sasa mtuombee kwa Allah atuondolee hii hali, atupe maji yake. Mwenye majibu ya jua hili ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Ombi hilo la serikali likaridhiwa na viongozi wa Kiislamu, ambapo Sheikh wa BAKWATA mkoa wa Manyara, Mohamed Kadidi, ambaye alikuwa kwenye mashindano haya ya Qur'ani, akalazimika kuungana na waumini hao katika maombi hayo.
ذنوب الفتايا صاهقا سنداه وعفو محب.
Yanaangamia, hali ni mbaya. Kwa mafundisho mazuri kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya wanavyuoni wetu, tupo hapa tumeweza kutawassal.
Katika mwendelezo wa maombi hayo wakiwa katika mashindano haya ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Madrasa Zarau, na hapa msisitizo ukatolewa kwa wazazi na walezi pamoja na walimu kuhakikisha kuwa watoto wanahifadhi Qur'ani.
Wazazi tuwasimamie vijana wetu waweze kushinda, waweze kusoma Qur'ani, waweze kuhifadhi Qur'ani ili waingie katika yale mashindano. Leo nimefurahi shehe kuwaona vijana wa umri mdogo.
Niko tayari kuungana na viongozi mashehe kwenda kuonana na walimu watupe taratibu zao za kufundisha mashuleni, ili watoto wetu wapate nafasi na wao wa kuja madrasa kuisoma Qur'ani.
Tunataka mzee mmoja mmoja tu. Kwa nini kuwe na madrasa za kina mama hapo darasa za wazee hazipo? Sababu nini?
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, kimvuli cha jamii.